Karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Sawa, niambie.
E bwana, bora nimekuona.
Okay.
Nimekuwa nikijaribu kutafuta ushauri kwa watu ili niweze kufanikisha mambo yangu kadhaa, lakini wengi wananiambia kwamba siwezi kufanikiwa, na zaidi ya yote huwa wananiambia kwamba mwelekeo wangu naenda kufeli tu katika kila jambo.
Sawa sawa.
Sijui unaweza ukanisaidiaje katika hili mzee mwenzangu.
Kwanza pole sana.
Asante sana kakaangu, nashukuru.
Halafu mimi naomba nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Ulishawahi kuvaa headphone?
Mara chache, mara chache sana.
Mara chache eh? Sasa unapovaa headphone mara nyingi unachokisikia unakisikia peke yako.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Unaweza ukajikuta umevaa headphone alafu ukawa unacheza huku step kulia kushoto kulia kushoto, watu wakakuona wewe ni mwenda wazimu,
Ni kweli, ni kweli.
lakini wewe unachokicheza unakijua.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. I say, ni kweli.
Ndiyo maisha yalivyo.
We.
Maisha unapoyatafuta wewe ndio unajua malengo yako ni yapi, lakini kwa yule anayekutazama anahisi kwamba wewe umepotea kabisa, kwa sababu binadamu wengi huwa wanapenda sana matokeo.
Okay. Ndio.
Si umeona leo hii wewe, hawa wanaokuambia kwamba unachokifanya hakifai, lakini kesho ukifanikiwa, hao ndio wa kwanza kuja kwako kuomba misaada.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa basi, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Steven, napenda nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Katika maisha na katika utafutaji wa maisha, kubaliana na vitu vitatu: kudharauliwa,
Ndio. Sawa sawa.
kitu cha pili kukataliwa, kitu cha tatu ni kuondokewa na watu.
Ndio.
Sasa basi, siku utakayofikia mafanikio Steven, wale watu wote watarudi kwako. Kwa hiyo ushauri wangu wa mwisho, cheza mziki wako ambao unausikia kwenye headphone.
Sawa sawa kaka. Asante sana kaka.
Karibu sana.
Nashukuru. Si. Watu wa muhimu kabisa hawa katika maisha yetu.